Kichwa cha somo kinasema kwamba wanafiki hawataurithi ufalme wa mbinguni. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini wanafiki hawataurithi ufalme wa mbinguni? Wanafiki kwanza ni watu wa aina gani? Wanafiki ni watu ambao wao hupenda kutaka kuonekana kama wanafanya mambo mema, lakini kiuhalisia hawafanyi kilicho chema mbele za Mungu, hata kwa wanadamu tu. Wanapenda kuonekana mbele za watu kwamba wao ni watu wazuri, watu wema, watu ambao wanatembea kadiri na vile ambavyo Mungu na wanadamu pia wanapenda, lakini kiuhalisia hawako hivyo. Hao ni watu wanafiki. Wanafiki ni watu ambao mara nyingi waga wanajijali wao wenyewe, wanataka wanapenda kujionesha mbele za watu kwamba wao ni watu wazuri, ni watu ambao labda wanajali watu, lakini kiuhalisia wao wanajijali wenyewe binafsi, ni wabinafsi, wanafiki. Sasa ukishakuwa mbinafsi, ina maana hata Mungu pia haumjali. Ina maana unajijali mwenyewe tu, unajali maisha yako binafsi, unajali ile yani tuseme kutaka kuonekana kwa mtu kwamba una protect kwa chochote, lakini kumbe kiuhalisia haumjali. Unajiangalia wewe kwanza kwa maslahi yako binafsi. Hao ndio watu ambao ni wanafiki, na hizo ndizo tabia za unafiki. Ziko aina nyingi ambazo zinaashiria tabia ya unafiki, lakini miongoni mwa tabia ambazo zinaashiria unafiki ni ubinafsi. Na ubinafsi ni ile kuona, ni kuwa kama vile mtu anajiangalia kwanza yeye, anajijali kwanza yeye. Anaweza akaja huyo mtu akakupatia shilingi 100, anakupatia shilingi 100, lakini wakati huo ana target kwamba siku moja atakuwa na shida ya shilingi 1000, atakuja kwako aichukue shilingi 1000. Sasa huyo anakuwa ni mnafiki kwa sababu hakukusaidia kwa upendo, bali alikusaidia kama amewekeza kwamba siku moja na yeye pia atakuja adai zaidi ya ile ambayo alikupatia kabla. Amina.
Amen.
Amen.
Amina. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 7 na mstari wake wa 6 kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Marko sura ya 7 na mstari wake wa 6, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akawajibu, wanafiki nyinyi, nabii Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu alipoandika, Mungu asema, hawa huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimepanda mahali hapa katika kusoma somo hili na andiko hili linatupeleka katika lengo kuu. Na kumekuwa na changamoto kama mashujaa na Wakristo wengi ambao wako mahali tofauti tofauti. Wakristo hao tabia zao ambazo zimenigusa sana ili niweze kuleta somo hili ni tabia ambazo nimeziona ni za unafiki. Mfano, ndani ya grupu kuna watu ambao kila siku wamekuwa wakiposti maandiko, wengine wamekuwa wakiposti maandiko kwenye mastatasi zao. Kila siku wamekuwa wakiweka maandiko pale, lakini ukija kuangalia kiuhalisia hawayaishi yale maisha ambayo wanayaposti, hawayaishi yale maisha ambayo maandiko wanayaposti. Sasa watu hao wanafananishwa na wanafiki. Watu hao wanakuwa wanajifanya kama vile wanakemea dhambi, yaani kama vile wanaonya watu, lakini kiuhalisia wao hawako hivyo. Tunawaona watu wa namna hiyo. Ikiwa kama mtu ameweza kujionesha tabia yake ndani ya grupu ambalo ni tunakutana kwa dakika, kwa siku, kwa muda kadhaa tu, kwa masaa tu, kwa siku labda tunakutana kwa kila baada ya ni masaa mawili tu, masaa 4 siku nzima tunakutana, lakini tabia yake chafu imeshindwa kufichika hata kwa watu ambao wako mbalimbali. Inamaanisha wewe maisha yake ya Kikristo bado ni mabovu, maisha yake ya Kikristo anaishi kwa unafiki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Tusiwe watu wa kumheshimu Mungu kwa midomo yetu tu, kwa sababu tukiangalia mtu anaposti labda andiko kwamba samehe 7 mara 70 nao utasamehewa, alafu yeye kumbe waga asamehe watu. Yeye amekuwa ni mtu wa kushikilia vinyongo katika moyo wake. Huyo mtu uhalisia ni mnafiki. Ni mnafiki ambaye andiko hili pia linamgusa, kwa sababu ameshindwa kutembea kadiri na andiko ambavyo linasema, ameshindwa kutembea kadiri na neno la Mungu ambavyo linasema, na bado anasimama pale anadai kwamba yeye ni Mkristo, ameokoka, naye pia sijui labda ni miongoni mwa mashujaa au ni miongoni mwa kikundi chochote kile ambacho ni cha Wakristo ambao wanakusanyika mahali fulani. Hapana, Wakristo hatuko hivyo. Wakristo tunapaswa kutembea kadiri na neno, na kama tutashindwa kutembea kadiri na neno, basi ni heri tukaweka wazi. Mfano kama mtu amekukwaza, ni heri ukaweka wazi kwamba mtu fulani, jamani, mimi amenikwaza, mtu fulani mimi sielewani naye kwa sababu moja mbili tatu. Lakini ikiwa sasa kila siku tuko pale tunapost labda maandiko, tuko pale labda tunajionyesha kama sisi ni watakatifu, hata maisha yao hatuyaishi, na mbaya zaidi tunaonekana mpaka mbele za watu. Ni wazi kabisa sisi kuwa tunaonekana ni wanafiki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 3. Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 3 mpaka wa 5. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako na papo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Yuko radhi anaona kibanzi cha jirani yake. Ni mtu ambaye anaweza akasimama na kuanza kukemea, mtu ambaye anakuwa na ujasiri wa kusema maneno fulani, maneno ya Mungu, hali ya kuwa yeye mwenyewe hayaishi. Kuuliza kwamba kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni kwa jirani yako, alafu sura yake ya 4 mstari wake wa 4 anasema kwamba Darusi, ningeomba huyu Mama Dorcas uweze kumute kwanza simu yake, anatupigia kelele. Amina. Kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni kwa ndugu yako na papo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Au wewe wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, ngoja nikiondoe kibanzi kilicho jichoni mwako, wakati wewe mwenyewe unayo boriti jichoni mwako? Mnafiki wewe, ondoa kwanza hiyo boriti iliyoko jichoni mwako, na hapo ndipo utaona sawasawa kiasi cha kuweza kuondoa kibanzi kilichoko jichoni mwa ndugu yako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Watu kama na hawa Bwana mwenyewe anawaita wanafiki. Sasa ikiwa Mungu amekuita mnafiki, ina maana wewe ni mnafiki zaidi, kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Mungu anaweza akakuvumilia na tabia yako, lakini kama Yesu Kristo mwenyewe anakuita mnafiki kwa sababu unashindwa kujitengeneza katika maisha yako, kazi yako wewe ni kukemea labda watu wengine au kujionesha mbele za watu na posti maandiko kama vile unasoma sana maandiko, au wewe ni mtu ambaye una hekima sana ya kuelewa maandiko, hali ya kuwa wewe mwenyewe unashindwa kuishi yale maandiko, wewe ni miongoni mwa wanafiki tu. Kama kuna mtu ambaye yuko mahali hapa au kuna mtu ambaye ataitazama hii video, iwe ni YouTube, iwe ni sehemu yoyote pale ambapo itakuwa post, anatakiwa ajichunguze kabla ya kuanza kukemea mtu, kumwambia kwamba mtu jambo hili umelifanya ni baya, au kabla ya kuanza kuwa una post maandiko kwamba eti mfano samehe 7 mara 70, au unaanza kuambia watu tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anza kwanza kujichunguza we mwenyewe, unaishi maisha gani? Unampendeza Mungu au la? Au wewe pia ni miongoni mwa hawa wanafiki ambao Bwana pia amekwisha kuwakemea mahali hapa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Amina. Kumekuwa na watu ambao wanadai ni Wakristo, lakini kiuhalisia kabisa unakuja kuona kwamba katika uhalisia ni zero, kwa sababu mtu labda kuna sheria ambazo zipo. Hizo sheria ziko hata ndani ya community nyingi za Wakristo. Ziko sheria hizo ambazo zipo hata katika mahali ambapo labda tuseme kama mahali labda Biblia inasema kwamba tutii mamlaka. So unashindwa kutembea kadiri na zile sheria, lakini kila siku wewe uko pale kuambia watu waziishi zile sheria ambazo wewe mwenyewe zimekushinda. Sasa tunakuwa tutengenezi kitu chochote hapo, tunakuwa tunaharibu, na mwisho wa siku tunahesabika kama watu ambao ni wanafiki. Na Biblia iko wazi, wanafiki hawataurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu hawezi kuchukuliana na wanafiki katika hekalu lake takatifu. Hawezi kuchukuliana na wanafiki katika sehemu yake ambayo Bwana anakwenda kutuandalia katika ufalme wake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Amen, amen.
Tujitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu wakati wote.
Tujitahidi kuishi maisha ambayo ni matakatifu wakati wote. Neno la Mungu linasema iweni watakatifu kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Aliyetuita Yesu Kristo ni mtakatifu. Yesu hakuwa hata na chembe ya unafiki. Hakuwa hata kuwaza tu unafiki, hakuwa anawaza kitu kama na hicho. Muda wote Yesu alikuwa anajaribu kuishi kadiri na kuwapendeza wanadamu na kumpendeza Mungu ambaye yeye alimuweka hapa duniani kama mfano wa sisi kuweza kumfuata. Hakuna mahali ambapo Yesu alitembea labda akafanya jambo ambalo labda ni la kinafiki. Hakuna kitu kama hicho. Hakuwa hata anajificha kula mwenyewe. Mahali ambapo walikuwa wanamfuata watu wakiwa wana njaa, Yesu alikuwa yuko nao pale. Akiona kama chakula hakitoshi, aliomba Bwana. Aliwalisha watu 5,000 kwa mikate miwili, kwa mikate mitano na samaki wawili. Angeweza kuambia mitume wake kwamba tujificheni sisi tule wenyewe, alafu wale watajua wao, lakini hakufanya mambo kama hayo. Alishare kile ambacho Bwana alikuwa tayari anakijua, aliweza kushare nao. Alikuwa anawakusanya watu wengi, akiweza kushare nao kwa chochote. Lakini ukiangalia yale yote ambayo Bwana mwenyewe alikuwa anayatoa kuwalisha watu wengine, anasema nao kwa neno la uzima, yeye pia alikuwa anayaishi yale maisha. Sasa tujichunguze sisi binafsi. Je, tunaishi kadiri na mapenzi ya Mungu au tumekuwa watu tu ambao tunatafuta kuonekana mbele za watu? Katika ibada tumevaa makanzu, tumejistiri, lakini kumbe vichwa vyetu ndani tumesuka. Tunataka kuonekana mbele za watu, tumevaa kujistiri, labda tumevaa masketi marefu au tumevaa masuruali mazuri sisi kama vijana, lakini usiku tunapoingia katika majumba yetu tunavaa masuruali ili tujifurahishe. Sasa ni jambo ambalo linakuwa ni zero, na kazi ambayo utakuwa unaifanya kwa kweli itakuwa ni bure. Ningekushauri tu mtu ambaye yuko mahali hapa au yule ambaye atasikiliza hii video, ni heri aache kujisumbua tu, afanye mambo yake tu, aishi maisha ya kujipendeza mwenyewe, kwa sababu Mungu hatochukuliana wanafiki. Mwisho wa siku unaweza ukawa unataka kuonekana mbele za watu, lakini jehanamu ikawa ndio pumziko lako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Huruma.
Amen.
Amen, amen.
Tumekuwa tukiishi na watu ambao unamwambia neno la Mungu, analipokea na kulisikiliza, lakini ukimpa kisogo, ukimgeukia na kumwacha, yuko pale katika kulidiskasi kwamba labda huu ni uongo. Anaanza kuona kama vile unamdanganya, hata kama umemhubiria neno la Mungu, hata kama umempa maandiko, anakusikiliza kwa makini sana. Mtu yuko, unaona kabisa yuko serious kukusikiliza, unaona kweli neno limemuingia, lakini ukimpa kisogo kaondoka, yuko pale kuanza kukusengenya, kukusema maneno mabaya, alafu huyo mtu naye anadai ni Mkristo. Biblia inaweka wazi, ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 15, tutakwenda kusoma andiko hilo. Yohana wa
Yohana.
kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 15. Sura yake ya 2 na mstari wake wa 15 inasema kwamba msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. 16, vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Mkipenda dunia na mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yenu. Ukisoma kitabu ni cha, nadhani ni cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 9, na kitabu cha Yohana Petro wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 3, inaeleza pale, kuna maandiko pale yanaeleza wazi kwamba hata mavazi ya thamani tu kwa Mkristo hayafai. Mavazi yale ya kutaka kuonekana kwa Mkristo hayafai. So unaweza kumwambia mtu kwamba mavazi haya ambayo ni ya kuonekana, mavazi haya ya thamani ya kutaka kujionyesha wewe ni mtu maridadi labda, au ni mtu ambaye ni wa gharama, kwa Mkristo wa kweli hayatakiwi. So anakusikiliza pale kwa makini, lakini ukigeuza kisogo anaanza kukusema vibaya.
Huyu mtu ni mpumbavu, au kwa sababu ana hela ndio maana yuko hivi, au hivi na hivi, au vile na vile. Lakini kiuhalisia haya mavazi nitaelewesha kwa ufupi kidogo kwa nini mavazi ya thamani kwa Mkristo hayatakiwi. Kwanza kabisa, sisi wote tumetoka katika dunia. Tumetoka katika mambo ya kidunia, hatukuwa tumeokoka hapo kabla, lakini kwa neema ya Mungu leo hii tumekusanyika hapa tukiwa tayari tumeshapokea wokovu. Mlipita katika maisha yale ambayo ni ya kidunia. Mlikuwa mkivaa mavazi kwa mabinti au vijana ambao mko mahali hapa, zile brand kama Gucci, Versace ambazo zinakuwaga ni za gharama sana. Ni tofauti na hizi ambazo ni plain tu t-shirts za kawaida au mashati ya kawaida. Kuna wanawake ambao walikuwa wanavaa mavazi yale ya gharama sana. Wanatambua hichi kitu kwamba unapovaa nguo ya gharama kuna kiburi ambacho kinaanza kujijenga ndani yako. Kuna ile ya kwanza unataka kuanza kuonekana kwamba mimi ni fulani. Ukipita sehemu unakuta kuna kikundi cha watu kiko pale ambacho kimevaa kawaida tu. Ukifika wewe umevaa vizuri, unaanza kujiona kama wewe ni wa thamani sana kuliko wote walio pale, kwa sababu ukijilinganisha kwamba nimevaa nguo ya milioni 1, nimevaa nguo labda nguo ya 500,000, lakini hao wote nawaona ni nguo zao ni za 10,000, 20 za Kitanzania. So tunakuja kuona kwamba kuna kuwaga na kiburi ndani yake ambacho kinasababisha mtu anaweza akafungulia lango akaanguka katika dhambi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Lakini watu kama hawa unakuta unamwambia neno kwamba, na neno linasema wazi, mtu usivae mavazi ya thamani, Mkristo usivae vazi la thamani, usipende kuonekana. Lakini atakusikiliza wakati ule, atasema kweli ya ili neno kweli ni neno zuri na linapendeza. Baada ya hapo ukipiga kisogo tu anakugeukia, anaanza kusema mambo mabaya juu yako. Huyu ni mpumbavu, kwa nini nisivae nguo ya kila kitu ni dhambi, kila kitu sasa hivi kimekuwa dhambi, mara hivi na hivi na hivi. Mara nyingi watu kama nao ni wana wa upotevu. Kazi ya Mkristo ni kuisema ile kweli na kumwacha mtu aende zake, kwa sababu anguko linapokuja si kwa faida tena ya yule ambaye amekwisha kuhubiri, ni kwa faida yake mwenyewe. Hata ufalme wa mbinguni utakapomfikia akaenda kuurithi ufalme wa mbinguni, ni kwa faida yake binafsi, sio kwa faida ya yule mtu ambaye amekuja kumhubiria. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tujiepushe na wanafiki, tujiepushe na wanafiki. Na popote pale ambapo utamuona mtu anaishi maisha ya unafiki, ningekushauri mtakatifu wa Mungu ambaye umepata nafasi kwa wakati huu, ningekushauri sana, kitu cha kwanza kwa Mkristo ambaye anaijua kweli ni kumshauri yule mtu kwamba maisha haya ambayo unayaishi ni maisha ya unafiki, hayapendezi mbele za Mungu. So yule mtu anapoacha kubadilika, ni heri kujitenga naye, kwa sababu Biblia inasema kwamba chachu kidogo uchachusha donge zima. Chachu kidogo uchachusha donge zima. Yani kumaanisha kwamba anaweza akawa mnafiki mmoja ndani ya mashujaa, kwa sababu tumeamua kumfumbia macho, hatuyasemi madhaifu yake, hatumkemei. Kesho ataambukiza watu pale, watu hata 10 watakuwa wote ni wanafiki. Kesho kutwa wataambukiza watu 20, 30, 40 na kuendelea. Siku moja unashangaa ndani ya mashujaa kumejaa wanafiki. Tunaonana katika Zoom meeting, tumevaa makanzu meupe lakini mioyo yetu ni michafu, ni mieusi. Tunaonana katika maombi, tunajifanya tunaomba sana, kwa sababu kuna watu inafika hatua sasa mtu anataka ile aanze labda watu wanione mimi ndio bora zaidi hapa watu wote. Hizo ni tabia ambazo ni za kinafiki. Kama tunaamua kujitoa katika neno la Mungu, tunajitoa katika kuhubiri neno la Mungu, tunajitoa katika kutembea kadiri na mapenzi ya Mungu, tuyatembee na kuyaishi hayo maisha, hata kama hatuonekani na watakatifu wengine ambao wako mbali nasi kwa wakati ambao labda tunaweza kuwa tuonane nao. Amina.
Amen.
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 Amina. Ukimpenda Mungu, kumpenda Bwana, ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Tujitahidi kujitenga na dunia. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnapokea neema kubwa sana. Mnasikia unabii unatoka. Mnasikia labda kuna mtu amefunuliwa, Yesu anarudi. Na mnaambiwa kabisa kwamba jamani, Yesu anarudi hivi na hivi. Lakini miongoni mwetu yamkini kuna mtu ambaye waga akishasikia hiyo ujumbe naye anasema kwamba Yesu hawezi akarudi. Bado sana Yesu kurudi. Ngoja kwanza tuendelee kuspendi au tuyaishi maisha yetu kwanza ya kawaida. Ya siku Yesu akija, labda anayo labda mafikirio yake mwenyewe kwamba labda Yesu atakuja kwa njia gani. Lakini tembee tu kadiri na neema ya Mungu ambayo imetuita kwa wakati huu. Tuishi kumpendeza Mungu ndugu zangu. Siku Yesu atakapokuja, yamkini kuna miongoni mwetu ambao ni mashujaa watabaki siku hiyo. Lakini wewe ambaye unasikia neno la leo, jiepushe na tabia ambazo ni za unafiki. Jiepushe na tabia ambazo unaweza ukakaa pale ukaanza kumsema mtu, ukapoteza muda wako, ukaanza kumsema mtu kwa maneno ambayo hayafai, hata kama yanafaa, hata kama ni maneno ambayo ni mazuri, hata kama ni maneno ambayo labda ni mazuri, labda alikosea kidogo tu. Jiepushe, kwa sababu katika maneno mazuri unaweza kuongea na mtu, mwisho wa siku ukajikuta umeanza kumuongea katika njia ambayo sio nzuri, ukajikuta umetenda dhambi. Tabia hiyo wengi wanawake waga wako nayo tabia hiyo. Ni tabia ambayo anaweza akawa pale amekosa cha kusema, amekosa cha kuongea, anaanza tu kuzungumzia watu, mwisho anaanza kuzungumzia tena katika njia sasa ni mbaya, anaanza kuzungumzia njia mbaya, lakini hivi na hivi. Tabia za umbea wako nazo sana. Lakini sisi ambao tumeitwa katika Kristo tujitahidi sana kujiepusha na vitu kama hivyo. Tujitahidi kutii kile ambacho tunakiposti ndani ya grupu, kile ambacho tunakiposti katika status zetu, kile ambacho tunakihubiri kwa watu wengine ambao bado hawajamfikia Yesu Kristo. Tujitahidi kwanza sisi kiwe kimetujenga, kiwe kwanza sisi kimetuimarisha katika mioyo yetu. Tunahakikisha kwamba tunapoenda kukitoa kwa mtu fulani kiwe kinamjenga naye pia na kuwa mfano bora. Yaani akituangalia sisi atuone kama mfano kwamba kweli huyu mtu anayeniambia jambo hili, huyo mtu kweli yeye mwenyewe amebadilishwa na hili neno, ndio maana naye pia amekuja kuniambia mimi, na muonekano wake kweli unaonekana ndivyo alivyo. Sasa unakemea labda dhambi, unakemea labda uovu, unamwambia mtu maneno ambayo ni ya Mungu, lakini tukikuangalia wewe kwa ubinafsi hatuoni hilo neno kama limejenga makao ndani yako. Unaweza ukawa unamdhalilisha Kristo katika hali ambayo labda wewe mwenyewe kutegemea, labda kuna roho inakuforce kufanya vitu kama hivyo. Lakini ninaamini kwamba neema ya Mungu bado ipo, na ninaamini kwamba yoyote ambaye atakuwa tayari kutaka kubadilika, Yesu yuko pale kumbadilisha. Ni swala la kuamua katika mioyo yetu kwamba Bwana, niko tayari kubadilika, nibadilishe, niondolee vitu hivi na hivi, sivitaki katika maisha yangu. Bwana yuko pale kukubadilisha. Hakuna aliyejibadilisha kwa akili yake mwenyewe, hakuna aliyejibadilisha kwa nguvu yake, wala hakuna aliyejiokoa kutoka katika dhambi, na mpaka leo tunakusanyika mahali hapa, hayupo. Mimi binafsi ni shahidi wa hayo yote kwamba hata mimi mwenyewe kubadilika kwangu nilikuwa ninabadilika na sijui ninabadilikaje, mpaka ninashtuka nashangaa, hivi mimi leo tena ninasikiliza mahubiri? Mimi ambaye nilikuwa ninasikiliza muziki, leo ninasikiliza mahubiri, nilikuwa najishangaa mwenyewe. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba alinibadilisha mwenyewe mpaka leo niko hapa. Nikajikuta ninaacha vitu ambavyo nilikuwa ninavipenda sana. Nilikuwa ninapenda muziki, nilikuwa ninapenda mamovie, nilikuwa ninapenda magame, nilikuwa napenda vitu vingi vya kidunia, lakini Bwana akanitoa, akanileta hapa hapa nilipo leo. Ninaamini hata wengine ambao tuko mahali hapa tulibadilishwa hivyo tu. Hakuna mtu ambaye alitumia nguvu kwamba sasa mimi nataka nibadilike niache kitu fulani. Hapana. Ni automatic tu, alisikia neno, lile neno alivyolisikia na lilitoka ndani ya kinywa cha mtu ambaye sio mnafiki, kwa sababu kama lingetoka ndani ya mtu ambaye ni mnafiki lisingekuwa na nguvu ya roho kuweza kumbadilisha mtu mwingine pia. Lakini mtu yule alihakikisha kwamba limejenga makao ndani yake, ndio maana akalitoa, akaja akakulisha wewe, wewe naye pia ukalipokea, na roho ya Mungu akakuongoza mpaka ukabadilika. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tujitahidi sana kuishi maisha matakatifu, kwa sababu aliyetuita naye pia ni mtakatifu. Maisha ya unafiki sio maisha matakatifu. Tujitahidi sana kila ambacho tunakifanya kiwe ni kadiri na mapenzi ya Mungu, na hilo ndilo neno la Mungu. Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Ya.
Amen. Amen.
Amina. Basi tutakwenda mbele za Mungu kumuomba Bwana kupitia neno lake atuwezeshe pale ambapo tumepungua, iwe ni kiimani, iwe ni katika neno, atuwezeshe.
Ili tuweze kuimarika zaidi na kujiandaa katika ufalme wa mbinguni. Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako
Katika jina la Yesu Kristo,
Asante Mungu wetu na Baba yetu,
Yesu, naomba Yesu Kristo wa Nazareti,
mbele zako Baba,
tunakushukuru Bwana kwa neno hili, neno
kwa Bwana likajenge makao ndani yetu.
Naomba Baba, neno lako
nzuri la kwamba wanafiki
Tuwezeshe kwa huruma na uweza wako Yesu,
niwezeshe kuishi kadiri na mapenzi yako.
utaurithi ufalme wa Mungu.
tuwezeshe huruma yako Yesu Kristo wa Nazareti,
Niondolee unafiki, niondolee
Baba, tuko mbele zako,
utujalie kutembea kadiri na mapenzi yako Yesu Kristo.
Yesu za masengenyo na mengine yote naweza kuwa ninayokuwa nayo.
tuwezeshe e Bwana, tusihesabiwe kama vile
Niondolee ubinafsi
Yetu Yesu Kristo wa Nazareti
wanafiki,
Baba, unitawale
ambayo ni ya unafiki, tukupenda katika maneno tu,
kuhesabiwa kama wanafiki
nitawale na kuniongoza Baba,
tukupende Bwana katika roho na kweli tukupenda
itakuwa ni
niwezeshe kutenda yale
Baba,
ili kuwa ili tukupendeza watu Yesu, bali tukupende kwa
yanayokupendeza wewe,
niwezeshe
ajili kwamba wewe Mungu unaona
kuishi maisha matakatifu Baba, niwezeshe kuishi maisha matakatifu Mungu
hata nguvu zako, tuongezee imani e Bwana,
Mungu wa vyote
wangu, niwezeshe kuishi kadiri na mapenzi
upande wetu
yetu Bwana.
yako Bwana,
pale tunapo
Wenyewe Bwana hatukubadilika kwa Baba Yesu.
niwezeshe Baba wa mbinguni kuishi kadiri na
kwamba Bwana
Wenyewe Yesu Kristo wa Nazareti hatukubadilika kwa ili
mapenzi yako Masia.
uwe wazi mbele zako.
Unitawale Baba na kuniongoza, unitawale Masia kuniongoza, tawale Mwokozi na kuniongoza.
Ninaomba neema yako Yesu ikapate kuonekana na kuangaza. Naomba Yesu Kristo wa Nazareti tuangazie rehema na fadhili zako Bwana.
Mtakatifu Baba, naomba utusamehe Baba, ondolee hizo tabia
Niwezeshe Masia, niwezeshe Mwokozi, ninakushukuru.
Bwana Yesu, naomba neema yako ikapate kuonekana na kuangaza.
Naomba rehema zako Bwana, unitawale na
Baba, Baba, naomba
Naomba Yesu neno lako likajenge
kuniongoza
rehema yako
makao bado Bwana wa watu Yesu Kristo
katika mambo yote niyafanyayo, nifanye yanayokupendeza wewe.
naomba rehema yako Baba,
Baba, asante, asante
haya Bwana
Popote nilipopungukiwa
Mungu wangu,
kutembea katika ambaye
imani,
asante Mwokozi, asante Masia,
Nazareti kwa Bwana
nilipopungukiwa nguvu zako Bwana,
asante Baba.
tabia zako na kuona utukufu wako.
nilipopungukiwa neema yako ndani yako,
Wa Nazareth,
Ninaomba neema yako Yesu ikapate kuonekana na
naomba niwezeshe,
naomba neema yako,
kuangaza Yesu.
yako
niwezeshe niishi
neema
tabia zenye
Naomba Bwana baraka zako zikapate
yako
hazikupi Baba.
kuonekana na kuangaza
ya kutenda
Baba,
Wewe mnafiki,
yale
tabia zenye hazikupi
mnafiki
yanayokupendeza wewe Bwana, kwa kuamini
utukufu Baba, na kuomba Baba ukaning'oe
wewe hizo watu
neema yako Bwana.
Baba, tabia yote
wanafiki, bali napendelea yule mtu ambaye
niwezeshe
Naomba neema yako,
anayetembea sawasawa
ambayo haikupi utukufu Baba,
Baba, Baba, Baba, naomba
maana Mungu
naomba neema yako Bwana,
utawala wako, naomba Bwana
Naomba Bwana niwezeshe,
karibu maishani mwangu,
Ongoze Yesu,
Bwana
karibu
rehema zako Yesu
utawale na
niwezeshe
Kristo.
ongoza watoto wako Bwana,
kuniongoza Bwana,
ukang'oe roho yoyote
ongoza mtumishi wako Yohana
utawale na kuniongoza
isiyokupa utukufu,
Baba, umuongoze e Yesu,
Naomba Yesu rehema zako
Yesu,
roho yoyote
uweze
niongoze
isiyokupa
ongoze Bwana,
jina la Yesu,
utukufu Baba.
Bwana,
niwezeshe,
ongoza kila mmoja wetu Yesu Kristo,
niongoze
katika jina la Yesu
Ibo hii
niwezeshe Mungu
wewe Bwana,
tuongoze katika njia yako,
uongoze
niongoze mambo yote
Yesu Kristo,
tuongoze Baba kadri na
niyatende yanayokupendeza
Yesu niwezeshe
yako e Yesu Kristo.
uongoze Bwana,
niongoze tutembelee,
Tuongoze Baba rika sai tukulapo, tulalapo,
naishi
tuongoze, tuongoze,
tuongeapo, tutendapo
siwe zako
neema yako
tuongoze Bwana, tuongoze
jambo lolote Yesu Kristo. Baba,
Yesu niwezeshe,
Yesu katika mambo yote,
ninakusihi Bwana, utuongoze Bwana
Baba niwezeshe,
tuongoze,
majeshi. Ng'oa roho ya
ng'oa roho ya
tuongoze Masia,
unafiki ndani yetu, ng'oa roho ya unafiki
ng'oa roho
Roho ya
ndani yetu, ng'oa roho
tuwezeshe
unafiki Baba, na
ya kujipendekeza kwa wengine, lakini
Baba, utuongoze,
Roho Yesu Kristo chafu Bwana wa majeshi,
ing'oe toka toka
riko sai najipendekeza ili
tuongoze Bwana,
tutembee kadiri na mapenzi ya Mungu.
tupate kuonekana kwamba sisi ni watakatifu,
tuongoze, tuongoze,
roho ya kujipendekeza Baba,
lakini mbele yako Baba unatuona sisi ni wanafiki, sisi ni bure.
tuongoze,
naomba uning'oe,
Ribo
Tuwezeshe kwa uweza wako,
naomba uniondolee roho zote za
ng'oa hiyo tabia ndani yangu, ng'oa hiyo roho chafu ndani yangu.
Roho wa Baba,
Ribo karasi
tuwezeshe kwa uweza wako na fadhili zako,
kupenda Baba, naomba
Baba, nibadilishe
Roho
unitoe.
Yesu, nibadilishe, badilisha kila mmoja wetu riko
unafiki Bwana, toa kabisa Yesu, nibadilisha, niwezeshe
tuwezeshe kwa uweza wako.
sema hata mwenendo wetu ipate kuhubiria watu,
kuishi kadiri na mapenzi yako,
Niwezeshe
hata mavazi yetu yapate kuhubiria watu.
kuishi kadiri na mapenzi yako
Baba,
Yesu Baba,
Baba, unitawale na kuniongoza,
tabia zangu zipate kuhubiria watu.
Ondoa unafiki ndani yetu Yesu
Rebo korera
niwezeshe Baba,
Kristo,
Baba,
niwezeshe Baba,
kuonekana Yesu
mavazi yangu yapate riko
niwezeshe yangu pia Baba.
Nahitaji za wewe,
sa rebo
tuongoze imani nalo
Niwezeshe Baba, rehema
karabo karasi. Yesu nibadilishe, nipo tayari Bwana, nibadilishe e Yesu, nibadilishe Bwana.
unitawale na kuniongoza kwa jina la Yesu. Nibadilishe Bwana, tenda
Baba, nibadilishe Bwana,
Ngoa goba goba
kama
niwezeshe Bwana kusiwe
korasi, ngoa
Bwana,
mnafiki,
Baba hasira ndani yangu, ngoa
chini ya miguu yako,
niwezeshe nisiwe mnafiki.
Yesu rikosai uongo ndani yangu,
nibadilishe yote unafiki wote
Yesu Kristo
ngoa Baba
Naomba
Nazareti,
masengenyo ndani yangu e Yesu,
uniondolee
niwezeshe
ngoa mawazo
sasa,
naomba
machafu ndani yangu Baba, ngoa kila
nibadilishe Bwana,
ng'oa vitu vyote tabia ambayo ndani yako, ng'oa kwa jina
tabia isiyokupa wewe utukufu e Yesu Kristo mwana wa Nazareti.
nibadilishe Mwokozi,
Riko sai ngoa ndani
tabia ambayo ndani yako kwa jina
nibadilishe Kristo,
yangu Bwana, riko se, nipo
ng'oa tabia ya
nibadilishe Bwana,
tayari Bwana.
tabia
Ribo kasi,
nibadilishe
tabia
ribo rekosi,
Yesu,
ya
riko se, riko se.
nibadilishe mfalme wa nibadilishe, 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 ongeza imani,
Baba, kwa imani yako riko se, imani imani yako Bwana, nakusihi e Yesu Kristo, unibadilishe,
Baba, nibadilishe, naomba
imani
badilishe Bwana,
unibadilishe,
Baba, naomba
niongoze Yesu, niongoze Bwana, riko
naomba unibadilishe,
nibadilishe, niko tayari,
sai, ongoze, ongoza
kutembea hizo na nikuze
Kwa
mashujaa wa Bwana,
maisha yangu Baba.
tuongoze,
ongoza Yesu mashujaa wa Bwana,
Naomba Baba uniongoze,
tuongoze
au
ongoza Yesu mlima
unijaze na Roho yako
enyi
ukweli,
Mtakatifu,
wazinzi amjue kuwa
ongoza makanisa zako
tuongoze Yesu,
unijaze damu
zote ulimwengu,
tuongoze Bwana,
ya
tembee sawa na mapenzi yako Bwana,
Ondoa chafu
tuongoze Yesu wa Nazareti,
tusiwe wanafiki oh Yesu, tusiongoze kanisa lako
ondoa unafiki katika mioyo yetu Bwana, ondoa roho za
Yesu,
kupitia tamaa zetu za
kujipendekeza Yesu,
ongoza Bwana mashujaa
kimwili, tusiongoze
ondoa roho za
wote,
kanisa lako Baba,
kujipendekeza
ongoza maisha yote,
kupitia Yesu akili yetu ya ujinga ambayo ni
Roho za kutaka kuonekana Yesu,
ongoza kanisa lako lote Bwana,
unafiki riko sebali tuiongoze Yesu
ondoa roho za unafiki
tuongoze,
Kristo sawa
Bwana Mungu wa majeshi, orendere basi.
tuongoze Bwana,
na mapenzi yako Bwana.
Ondoa roho za unafiki Yesu Kristo wa Nazareti.
mapenzi yako yatimie.
Boa Baba pia roho
Ondoa roho za unafiki Bwana Mungu wa majeshi.
Ondoa roho ya unafiki ndani yangu,
roho ya kutaka kuomba
Ondoa roho,
ondoa roho ya unafiki ndani yangu Baba, ondoa roho ya unafiki ndani yangu Masia, ondoa roho ya unafiki
kujionyesha kwa wengine bali Baba nijaze roho nipate kuomba katika roho iko toa
ninaomba neema yako Bwana
ndani yangu Bwana,
mawazo ya kufikiria huku na huku Baba
ikapate kuonekana.
ondoa roho ya unafiki ndani yangu Masia,
ribo kararasi ribo kasari.
Naomba rehema zako Bwana zikapate kuonekana.
ondoa Baba roho ya unafiki, ondoa roho
Haleluya Bwana, nimefurahi na neno la leo Yesu Kristo.
Naomba rehema zako Yesu.
ondoa roho ya unafiki, ondoa roho ya unafiki Baba, ondoa roho ya unafiki,
Furahi na neno la leo Bwana, ninaomba utubadilishe, badilisha umoja kwa umoja, badilishe yeye
Tubadilishe Baba, atubadilishe
badilishe Baba, nibadilishe Bwana,
Ubadilishe
bore
atubadilishe Mungu Baba,
nibadilishe Masia,
riko seri sairi
atubadilishe Mungu Baba,
nibadilishe Mwokozi,
sairi sai.
atubadilishe Mungu Baba,
ondoa roho ya unafiki,
Haleluya.
tubadilishe tabia zetu Baba,
wa Nazareti Kristo.
ondoa roho za unafiki,
tubadilishe
Amina.
Bwana
yote ndani iliyo
ondoa roho za unafiki katika
yako Yesu
yetu Baba, na kuomba Baba
jina la Yesu,
Bwana,
ukang'oe,
ondoa roho za unafiki
Furahi nawe e Mungu,
kang'oe Baba, kang'oe,
ondoa kiburi cha uzima Yesu,
katika jina la Yesu,
kang'oe
badilisha
ondoa roho ya tamaa katika jina la Yesu.
mipango nyingi na roho zote
kubadilisha siku kwa siku.
Tubadilishe Bwana,
Haleluya,
zisizokuwa ndani yetu Baba, na kuomba
tubadilishe Masia.
nitawabadilisha yoyote
ukang'oe Baba, na
Asante kwa
atakaonyenyekea.
Baba
neno la leo,
Niomba mimi Mungu
ukapate
nibadilishe.
nitambadilisha mwanadamu.
Mungu tende Baba,
Nina haja nawe
jina la Yesu.
kuomba ukabadilishe Baba, badilisha na
Yesu, nina haja nawe, ninatamani kutembea kadiri na mapenzi yako kwa mambo yote.
Haleluya.
Nibadilishe,
Baba, tubadilishe Baba,
Ombe sana neema
nibadilishe Masia,
nibadilishe niko
makara
nibadilishe Mwokozi,
tayari, niko tayari
zangu
nibadilishe Yesu.
kubadilishwa na wewe niko tayari kubadilishwa na wewe Baba, nisaidie, niwezeshe Baba, Baba kufanya mapenzi yako Baba, sitaki kupendeza wanadamu, wewe Baba, naomba
Niko tayari unibadilishe. Ni heri nikupendeze wewe, ni heri nikupendeze wewe kuliko kupendeza wanadamu. Baba, naomba unibadilishe, unibadilishe Mungu wangu, unibadilishe Baba yangu. Ni heri nitembee kadiri na mapenzi yako Mungu wangu, ni heri nitembee kadiri na mapenzi yako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nibadilishe katika hali zote, katika tabia yote unibadilishe, nibadilishe katika njia zote zinazokuwa mbaya mbele yako Bwana, kuziona ndani yangu.
Haleluya Bwana, asante Yesu. Badilisha wako iko kasa. Haleluya Bwana,
nisaidie Baba, Baba,
Natamani kutembea kadiri na mapenzi yako,
badilishe zako
badilishe Baba uwezo wako Baba, badilisha mama
ninatamani kutenda yale yanayokupendeza,
riko
wangu Baba, nibadilishe mimi na baba wangu Baba,
natamani niishi jinsi Mungu unavyotaka niishi.
badilisha
Baba,
nakuomba Baba, mbadilishe mume wako Baba,
mtumishi wako Gabriel ribo
nibadilishe,
nakuomba Baba,
naomba
nibadilishe Bwana,
badilishe mume wangu na mimi,
Baba
nibadilishe Bwana.
tubadilishe Baba, tufanye mapenzi yako,
Sina mwingine wa kunibadilisha, sina
bora kasa.
tubadilishe Mungu Baba, tubadilishe Baba.
mwingine wa kuniwezesha nikabadilika nikakupendeza bila ni wewe
Badilisha mjakazi
Baba
Mungu.
wako
tubadilishe Baba, tubadilishe Mungu Baba, tubadilishe Baba,
Nibadilishe, nibadilishe Bwana, tubadilishe sote,
badilishe mjakazi wako
tubadilishe Baba,
tubadilishe sote
Roseti Bwana,
tubadilishe Mungu Baba,
Baba. Naomba
ribo
naomba utubadilishe tabia zetu Baba na
nibadilishe kwa yale yote pendeza ndani yangu,
badilishe safi Yesu
mienendo yetu Baba, na kuomba ya
nibadilishe Bwana,
kona na
Mungu Baba
tabia yote na mwenendo Baba, hali yoyote ile Bwana unaiona ndani yangu,
badilisha baba yangu, mbadilishe reboka, badilisha wadogo zangu Yesu Kristo
badilishe Baba, unaona Baba,
nibadilishe, ondoa unafiki wa kila
ikoresere
badilishe Baba,
namna ndani yangu, ondoa unafiki
badilisha marafiki zangu e Bwana
Baba,
namna ndani yangu
ribo
nakuomba
Baba.
kasiri kosi,
Baba,
Ninatamani kutembea kadiri na
badilisha wote
Baba nakuomba
mapenzi yako,
Bwana reboka.
Baba, nakuomba
tamani kutenda yanayokupendeza siku zote za maisha yangu Bwana.
Haleluya Bwana, badilisha marafiki zake na Gabrieli
badilisha
Yesu, na kuomba
Baba, nibadilishe
Nibadilishe Baba, niko tayari kwa neema yako Baba, kwa kuwa Baba ulisema ombeni mtapewa.
ninakusihi Bwana umbadilishe riko sai. Haleluya Bwana, ribo
Ninashuka chini ya miguu yako Baba, ninakuomba kwa huruma
tubadilishe Baba,
haleluya rika
yako Baba, nibadilishe nisiwe mnafiki, nibadilishe
badilisha majirani zangu Yesu, gusa umoja kwa umoja Bwana
Baba yetu Baba, warafiki wote
badilisha hata wafanyakazi
raboka,
ulioko ndani yetu Baba,
wangu, badilisha hata ndugu
badilishe Bwana majeshi.
nakuomba
zangu,
Haleluya Bwana,
utubadilishe, ee Mungu Baba, naomba
badilisha hata bwana ya shemeji
riko sai.
ubadilishe Baba,
yangu,
Badilisha Yesu wanandoa
tubadilishe Yesu,
badilisha hata bwana ya badilisha
wote ulimwengu
tubadilishe Baba,
watu wote
ibore kona
badilishe
wanafiki,
na
watoto wetu
Haleluya Bwana wa majeshi.
Baba,
Baba,
watu wote wanafiki.
uwabadilishe e Yesu Kristo.
badilishe madugu zangu
Yesu,
Wote
wote Baba,
badilisha wale wote,
wanaosaliti wanaenda
badilishe wote
hata wale wenye hawajakujua,
kinyume, e Bwana, wabadilishe
Haleluya.
wabadilishe Bwana,
Baba,
ribore
wale wenye wangali
badilishe Mungu
kukarasi,
mbali na wewe,
Baba, tubadilishe
badilisha konda mioyo za
wabadilishe Yesu,
badilishe
wachawi Bwana,
wale wangali na kuwa na roho
wote
badilishe ribore kora
za roho
Baba, badilishe wote
rasai, maana wapo
badilishe Bwana, badilisha
wanaotaka
wengi rikosai wanaojificha ndani ya makanisa lako, ni wachawi wanawanga usiku na mchana.
familia yangu, badilisha bwana ya dada yangu na dada yangu pia, badilisha kaka yangu, badilisha Yesu, badilisha,
Wanasema Bwana Yesu asifiwe, wanasema Mungu ni mwema, lakini wanaabudu Mungu mwingine. Baba wabadilishe, Yesu wabadilishe Bwana, wabadilishe Bwana
badilisha, badilisha wale wote
badilishe,
ribo kasai
wanaoangalia roho, wabadilishe
badilishe
isere bore kona na rasi
wale wote
Baba,
Bwana, badilisha ribo sai.
wanaosema sema unaangalia tu roho Baba, wabadilishe wale wote wanaosema unaangalia roho
badilishe Baba, Baba,
Haleluya.
au angalii mwili,
badilishe
Badilisha, badilisha ribo
wabadilishe wale wote, wabadilishe.
Yesu,
Wale wote, wale wote Mungu, wale wote wanaosema unaangalia mwili, unaangalia roho, hauangalii mwili, wabadilishe wale wote,
Badilisha mama yangu, si badilisha e Yesu kasai, gusa wabadilishe.
Asante Bwana kwa sababu Asante Yesu Kristo.
wabadilishe Masia, wabadilishe
Haleluya Bwana.
Asante Mwanjeshi.
Mwokozi, wabadilishe,
Katika
Ribo kasi.
wabadilishe, wabadilishe, wabadilishe wangali na kunywa na maji za maupako, wabadilishe Yesu, wale wasiokujua vema, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, badilisha Bwana, badilishe Bwana, badilisha, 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 badilisha hawa wanaotumika ndani ya nyumba yangu Bwana.
Wabadilishe wale Yesu wanaolipinga wanaoipinga na kuitukana roho yako Mtakatifu. Baba, wabadilishe ribo kasi ere korasi, wabadilishe e Yesu Kristo. Ribo sesa, leta wokovu ndani ya wale wasiokujua e Bwana, wabadilishe Alfa na Omega. Ribo rekona na rasi, badilisha tumai rikasai.
Shusha wokovu ndani ya hawa wamama, shusha wokovu ndani ya hawa wadada, shusha wokovu Baba ndani ya hawa wamama.
Haleluya Bwana, ribo kasai. Haleluya, riko sesai.
Ukishusha wokovu ndani ya hawa wamama, wataenda kusaidia familia yao na watatoka katika ile vifungo vya kukosa kukuamini.
Haleluya Bwana, ribo rekonda na rasi. Nibadilishe Bwana, mimi ni mnafiki, nibadilishe Yesu. Ribo rekonda na rasi.
Naomba Baba ubadilishe hawa wamama wanaotumika ndani ya nyumba yangu.
Badilisha Yesu, ngoa roho ya uongo ndani yangu, e Yesu Kristo.
Nawaombea Bwana wokovu ya kutoka kwako, uwarehemu, uwabadilishe, uwarehemu, uwabadilishe.
Ribo rekore si. Badilisha Baba, ngoa roho ya masengenyo, ribo rekore si ndani yangu Yesu rikasa.
Tazama Yesu, watumishi wangu hawapatani, naomba Bwana kuondoa roho badilisha
Niponde niponde Bwana, rikosi rikore sesisa riba kasai.
jina la Yesu. Naomba badilisha, badilisha, badilisha Bwana, badilisha Bwana, badilisha Masia, badilisha Mwokozi,
Haleluya Bwana, ribo kasi. Ubadilishe Bwana, ribo kasai. Badilisha nayo rekore si. Haleluya Bwana, ribo kasai.
Badilisha, ng'oa,
badilisha Kristo,
Umbadilishe Yesu.
ng'oa, ng'oa, ng'oa
Ngoa moyo
badilisha Yesu,
maroho zote
moyo
badilisha kaka yangu,
zisizofaa ndani yetu Baba.
subira ndani yake, umbadilishe Alfa na
badilisha dada yangu,
Badilisha mawazo Bwana.
Omega. Ngoa roho za masengenyo, roho za
badilisha hata baba yangu mdogo,
Naomba
kupenda anasa za
badilisha watoto zangu,
ubadilishe Baba,
kidunia, ribo kasai.
badilisha wewe, badilisha Masia,
Baba badilisha ribo karasa, badilisha ndani
Baba, naomba ubadilishe mioyo yetu Baba.
Badilisha,
Roho
yake Bwana.
badilisha tabia,
zote zisizofaa katika
Rekona na rasai.
badilisha moyo
maisha yetu,
Haleluya Bwana,
wangu.
tubadilishe moyo,
ribo kasai.
Haleluya.
badilisha moyo Baba,
badilisha watoto wangu,
Badilishe
unaweza Baba,
badilisha Yesu,
ribo, badilisha
wewe mkubwa, wewe
badilisha Bwana, badilisha Mungu wangu.
ngoa kila tabia ambayo imo ndani yangu,
wewe ambaye
Haleluya,
yoyote ile ambayo ikupi
Baba,
Badilisha,
Bwana
hakuna
badilisha Bwana,
utukufu, niponde niponde kabisa.
uweza
nakukuomba,
mioyo yetu Bwana.
Riko resesa.
unayejua vema mwanadamu jinsi
Baba,
Badilisha imani
alivyo,
Yesu Kristo,
zetu Bwana.
unayejua tabia ya mwanadamu kuliko hata yeye
naomba kubadilika Bwana. Ribo kasai, ribo
Ondoa unafiki wa
anavyokuwa.
kasi,
Baba,
imani Bwana.
ribo
nakuomba
Ondoa
kasai. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya
unibadilishe, unibadilishe, unibadilishe,
Badilishe Baba, badilishe Baba,
Rika seri bo.
unibadilishe,
Haleluya,
katika jina la
unibadilishe,
badilishe Baba,
Yesu aliye hai.
niondoe wowote Bwana,
haleluya, haleluya Bwana.
badilishe Baba, badilishe,
Utubadilishe Yesu Bwana.
Haleluya, ribo kasai.
nibadilishe kwa kila jambo,
Haleluya Bwana rabo kasi.
Badilishe.
nibadilishe kwa mambo yote, nichunguze, nibadilishe,
Ndiyo Bwana, unaweza, hakuna kisiowezekana.
Haleluya.
Haleluya
Haleluya,
nibadilishe moyo wangu
Bwana
haleluya.
niongoze,
rikosi.
Tubadilishe Baba,
Badilishe e
Haleluya.
tubadilishe Baba,
Yesu, tupo tayari.
Haleluya.
Mungu Baba,
Ponde Bwana rakasi sasa,
Koropa Baba, koropa ndani yangu,
tubadilishe Baba,
nipo tayari.
koropa ndani yangu, koropa kabisa.
Ndiyo Bwana, nipo tayari.
Niko tayari, niko mbele zako, mbele ya
Nibadilishe Yesu riko sisa.
Haleluya.
madhabahu yako, mbele ya watumishi wako.
Haleluya Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo rikasa,
Naomba unibadilishe,
Haleluya.
nibadilishe. Haleluya Bwana,
nibadilishe
Badilisha Yesu
haleluya,
kwa mambo yote,
kuomba kwako.
haleluya Bwana, ribakasa.
kwa jambo lote
Badilisha kuomba na
Haleluya,
nilitendalo Baba,
kuomba kwako.
yangowe Bwana rabokasisa sisa sisa
kwa roho zote chafu, e Yesu, ya unafiki inaweza kuwa
Badilisha kugamba
ngoa unafiki ndani yangu
umeingia ndani yangu, nibadilishe.
tuwe kinafiki mbele
ingowe Bwana, ndiyo
Ondoa
zako Bwana.
riko se ngoa hiyo hasira ndani
ondoa Baba,
Badilisha
yangu,
ondoa
kuimba
ngoa Bwana, wivu, tamaa, jeuri,
unafiki, ondoa unafiki, ondoa
badilisha Yesu
riboka sai yangowe ndani yangu Bwana, riko se riko sai riko sai.
unafiki katika jina la Yesu. Ondoa unafiki, utawale Mungu wangu,
badilisha Baba, badilisha Baba,
Haleluya,
Badilisha,
ondoa Bwana.
badilisha
Ninaweza kuwa
badilisha Yesu.
haleluya Bwana, haleluya Bwana,
ninashindwa kuelewa ule
Badilisha
haleluya, haleluya Bwana, riko sai.
unafiki gani ninaofanya, lakini Mungu unajua kitu ndicho
Yesu, Yesu,
Haleluya, ndiyo Bwana,
ninachokifanya
Yesu, Yesu.
ndiyo Bwana, ribo kasi,
na kuendelea.
Haleluya.
riko se riko sai riko sai riko
Nibadilishe,
Nibadilishe
sai.
nibadilishe,
nisikosa
Haleluya.
niondolee unafiki,
Tubadilishe Baba,
Ribo kasi,
niondolee unafiki,
tubadilishe Baba,
rika sai sai.
Yesu
tubadilishe
Haleluya
Kristo, nami
Baba, tubadilishe
niondolee kila roho ya
Onda, onda,
unibadilishe
unafiki ndani yangu,
rika sisa sisa
uweze
niondolee kila roho ya unafiki ndani yangu.
sisa. Haleluya Bwana.
kila mtu mmoja, e
Baba,
nakuomba
Bwana,
unitawale na
Bokara,
tubadilishe Baba,
kuniongoza,
ikiwa imani yangu ni ndogo, e
nisaidie Bwana,
nitawale na kuniongoza.
Yesu, badilishe
Mungu Baba,
nisaidie
Majirani yangu Bwana, waondolee unafiki, wabadilishe
kupitia imani yako. Resei, resei, resei.
Haleluya.
Badilishe Bwana kupitia riko saisi imani yako, e Yesu, ribo kasai raisi raisi.
Baba, badilisha hata majirani yangu, badilisha hata marafiki yangu walikuwa Wakristo wakarudi nyuma.
Badilisha, badilisha kanisa
nakuomba
Haleluya
Ondoa roho za unafiki,
lako Mwokozi,
tubadilishe Baba,
haleluya mwanadamu.
ondoa, ondoa, ondoa
badilisha mioyo, badilisha
Rira kasai. Hayo maombi
Baba, ondoa,
e Bwana
badilisha.
ondoa Masia, ondoa Mwokozi,
yanafungua siku yangu Bwana.
Haleluya,
Majeshi.
katika jina la
haleluya,
Haleluya.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Uwe unaomba
Baba,
haleluya,
unafika ni
ninakushukuru,
haleluya,
mama riri se se sisa
nakushukuru juu ya neno la leo.
haleluya.
Nasema asante Mungu,
sisa sisa.
Badilisha,
Haleluya ribo kasai.
nasema asante Bwana.
badilisha, badilisha Yesu,
Badilisha Bwana, nibadilishe Baba,
Haleluya ribo rekona rasi.
badilisha Mwokozi.
nibadilishe Bwana,
Haleluya Bwana rabo
Haleluya.
nibadilishe Masia, nibadilishe Mwokozi, nibadilishe Bwana,
kasi ribora kasai. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, rikasai, haleluya, hereboka si wanadamu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nibadilishe Bwana, nibadilishe Baba, niondolee unafiki wa kila kitu. Niko tayari Baba, niko tayari Baba.
Haleluya, ili ndilo asemalo kwetu wanadamu rikosere bokararasi hakika rikasai.
Ondoa dhambi tuliyoyabeba kweli.
Neno hili mimi niliyelifunza kwa siku ya leo, hakika wengi wenu ni wanafiki wanadamu. Riko sere boka nanarasai rika sai riboka sai. Wengi wenu ni wanafiki wanadamu. Riko sei, kumbukeni ya kwamba mimi Mungu siziakiwi, ninawaona wote wanadamu. Riko sere boka nanarasai, ninawajua wote wanangu. Ribo kana narasai, acheni unafiki. Neno hili litawale ndani yenu, liwe riboka sai, likae ndani ya moyo yenu, likae ndani ya kichwa chenu, ndani ya mawazo yenu wanadamu. Ribo kana narasai, hasema Bwana wa majeshi, hakika anayetaka kubadilika mimi Mungu nitambadilisha. Mimi Mungu badilisha wanadamu. Riko sere boka na narasai, asema Bwana wa majeshi, nipo tayari kuwabadilisha, maana siku ile inakuja wanadamu, inakuja, itakuwa too late. Maana wengine uko wako anasema Bwana nihurumie, Baba nisamee, Baba nibadilishe. Ishakuwa too late wanadamu, muda bado upo, ombeni nami nitatenda, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya.
Nakushukuru Yesu kwa sauti yako.
Asante, asante Yesu, asante,
Asante Mungu, asante Bwana kwa sauti yako.
Asante Baba kwa
Asante
sauti
sauti yako,
Wewe
yako Baba.
tunakushukuru.
Asante Bwana.
unastahili.
Nashukuru Baba, niko tayari kubadilishwa na wewe Baba.
Nasema asante Yesu Kristo wa Nazareti kwa sauti yako Baba.
Nasema
Kwa ajili yako
Mimi Baba ninaomba
asante Baba kwa
ya siku.
Jehova unibadilishe, mimi niko tayari Baba.
kusikia yako Baba, na kuomba Baba, naomba Baba, naomba rehema Baba, nitayari
Ni heri kukupendeza wewe kuliko kuwapendeza wanadamu ama kupendeza mwili.
Asante,
nibadilisha Baba, niko
asante Bwana.
Kwa Mungu wangu ni udongo.
tayari kabisa, niko tayari Baba, niko tayari.
Baba unihurumie, unibadilishe, mimi niko tayari na watoto wako sote ndani ya Mashujaa tuko tayari, utubadilishe sote Bwana, tubadilishe sote Masia, tuko tayari, utubadilishe.
Karibu, karibu moyoni mwangu Baba, karibu, angalia chochote kisichofaa ndani yangu Baba, na kuomba kang'oe, kabadilishe nikupendeze wewe Baba na si binadamu Baba, siogopi Baba, siogopi Baba, nataka nikupendeze wewe Mungu Baba, nakuomba Baba, mengi siwezi peke yangu, bila wewe siwezi Baba, bila wewe siwezi Mungu wangu.
Ndio kwa maana tuko mbele zako kila sana dakika mahali hapa. Kuna yale Baba tunashindwa wenyewe, tunaomba Baba utubadilishe. Tuko tayari Mungu. Asante kwa sauti yako Masia. Asante Yesu, tunakushukuru na kuomba na kuamini kupitia uwezo wa jina lako Yesu.
Asante Baba, asante, asante, asante.
Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Tujitahidi sana kuishi maisha matakatifu, sababu aliyetuita ni mtakatifu. Tujiepushe na unafiki wowote ule ambao utajiinua. Mimi nimepewa karama ya kukemea na ninayo karama ya ujasiri ndani yangu. Kwa hiyo siwezi kuchukuliana na wapumbavu. Ndani ya grupu la mashujaa wako miongoni mwetu ambao tunawajua ni wanafiki. So ikifika wakati ambao Bwana mwenyewe atataka kuweza kuwataja, mimi binafsi nitakuwa ninawataja kabisa hadharani kwamba acha unafiki wako. Tofauti na hapo tutakuondoa katika grupu, kwa sababu chachu kidogo utashusha donge zima. Ikiwa tutafumbia macho mnafiki mmoja, tutarajie kesho kuzalisha wanafiki watatu ambao wamezalishwa na yule mnafiki mmoja ambaye tulimwacha kwa wakati ule uliopita. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi maisha matakatifu, kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu na Yesu anakuja. Hatuwezi kuvumilia vitu ambavyo havimpendezi Bwana. Amina.
Amen.
Amin, amin.
Amen.
Yeah. Basi ni wakati wetu ambao kama kuna yeyote ambaye ana swali, Bible study waga ni kuna kipindi ambacho ni cha maswali. Kumshukuru Mungu kwa ibada yetu ya siku ya leo.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru e Bwana, tunaliinua jina lako kwa neno yote ambayo
Nakushukuru Baba kwa neno lako la leo.
Mungu.
Shukuru kwa yote umetenda Baba.
Uinuliwe Mungu, utukuzwe, maana watosha, wastahili.
Mfano kwa baraka
Asante Bwana kwa yote ambayo umekwenda kutufanyia siku ya leo.
Ondolea tabia hizo, nitashukuru ikiwa ziko ndani yangu Bwana.
Asante kwa neno, asante kwa yako,
Baba, ninakushukuru kwa neno hili la leo.
Jina lako litukuzwe kwa maana
Oh, jina lako
asante kwa
unatupenda.
Baba, bariki
yote Jehova umekwenda kuyafanya.
Natamani Yesu turithi ufalme wako wa mbinguni.
uzidishe neno tena katika mtumishi wako.
Bwana utukuzwe, barikiwe.
Bwana, mahali limetoka neno hili.
Wewe ndio
Ishe Yesu, mahali limetoka neno hili.
Maana wewe ni mwema na ni
Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno hili.
Asante Bwana.
Shukuru kwa ajili ya kusema nasi kupitia neno lako.
Nyumba zetu Bwana,
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante.
Wema wako Bwana
kututendea
Heshima ni vyako,
Baba, uhimidiwe na ushukuriwe,
tusimame imara.
yako Bwana.
wewe na utukufu Baba.
Uinuliwe,
Tuna
Mungu, maana watenda
kila kinyongo ndani yangu Bwana.
jina lako juu
Wastahili
Unatamani kumaliza mwendo salama. Yesu,
Neema hii ya kukusanyika.
naomba Baba
Wapo wengine Bwana neema hii ya wokovu, imani lakini hawawezi.
tu mbele yako, lakini ni ya mwisho kwa ajili ya tabia zingine.
Lakini sisi Bwana tupa neema hii, tumekusanyika upendo wako Bwana, tukiwa wazima,
Neema yako Yesu.
Kutembea kadiri na mapenzi yako Bwana, kwa mambo yote katika dunia hii.
afya njema. Bwana, rudishie nini mfalme?
Baba, ninakushukuru zaidi, nasema asante.
Kupa sifa na shukrani. Yesu tunakushukuru. Mwokozi tunasema asante.
Tangulia mbele ya kila umoja wetu, naomba ulinzi kwa kila umoja wetu, naomba ulinzi kwa kila umoja wetu Bwana.
Wa Nazareti aliye hai.
Yako Yesu tufunike, malaika mlinzi wa nguvu apate kutulinda.
Asante Mwokozi, Haleluya.
Mwokozi wetu mwema, tusema na
Haleluya. Asante
Asante.
Tuwezeshe katika neema yako na katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Mkono wako wa baraka utulinde na utuongoze katika yote, katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amina.
Wapendwa katika Kristo, tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Basi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Ya, nimesahau, tuende katika sala ya Bwana.
Baba yetu
Baba yetu uliye jina lako litukuzwe, ufalme wako yako yatimizwe duniani kama leo.
Mbinguni, ufalme wako uje Bwana, fanyike duniani kama huko mbinguni.
Riziki
Tusamehe makosa yetu Bwana, sisi nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na huyo mwovu.
yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu. Kwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata na milele.
Bwana na nguvu hata milele.
Wako na utukufu hata milele.
Na utukufu
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina, amina, amina. Tumefika mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Mwenende kwa amani ya Bwana.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen.